Yes, matumaini yangu ni mazuri kabisa bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV, uko poa ile mbaya kabisa. Karibu time nyingine hii hapa. Hapa mkononi sishangae, nimeshika tuzo bana. Usije ukasema bana nimepewa labda mtangazaji bora wa mwaka. Hapana. Hii ni tuzo ambayo imetolewa na Crown. Tumeelewa. Nikisoma hapa maandishi yameandikwa Crown. If you like it, crown it. Elite Excellence Awards, Bolo Paints and Deco. Alphonse Safieri Mbwambo. Naelewa. Sasa na maelekezo pale Morocco 2026. Hii tuzo bana amepewa ndugu yetu hapa anaitwa Bolo Paints kutoka hapa hapa A Town mpaka Morocco mpaka nchi za nje kabisa, imagine kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. So nimemuita kidogo na naye ametamani kufika pia ofisi za Mnazi TV kupiga story na sisi, atuelekeze haya mambo ya mpaka hizi tuzo bana, mambo yamekuwaje bana na vitu kama hivyo. Nimeshikilia tuzo bana. Hebu Bolo Paints ishikilie tuzo yako bana, wasije wakasema mimi labda ndo mmiliki bana. Mambo vipi Bolo?
Safi kabisa ese.
Bana mzuka.
Niko poa.
Bana hii tuzo vipi imekuwaje hii?
Hii tuzo bana nimepewa na kampuni yangu ya rangi, kampuni bora kabisa inaitwa Crown. Crown ilinipatia hii tuzo Morocco, ilinitoa hapa Arusha ikanipeleka Nairobi, nikalala hoteli nzuri. Kutoka hapo nikashika pipa nikaelekea zangu Morocco. Nilikaa kama takriban kama siku 7 6. Walinikia vizuri hawa watu, nimefanya nao biashara na hii ni kama heshima kwangu kwa kunionyesha namna nilivyofanya kazi na kunipatia hii tuzo. Wao ni wameniheshimisha kwa sababu tulikuwa wa Tanzania wanne, kulikuwa na nchi tofauti zaidi ya 4 5, kwa sababu kulikuwa kuna Kenya, kulikuwa kuna Uganda, kulikuwa kuna Rwanda, tulikuwa tuko wengi wengi, watu 72 tuliochaguliwa ya.
Okay. So kwa mtu ambaye afahamu imekuwa kwaje mpaka ukapewa tuzo au ilikuwa ni kwa yani sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anaamini bana mtu akipewa tuzo kafanya mambo labda jambo kubwa kwenye ile sehemu ambapo alipo. Wewe ni kitu gani ambacho kikubwa umekifanya mpaka Crown akakupatia hii hapo tuzo?
Kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kampuni ya Crown. Wameniheshimisha na mimi pia niliwaheshimisha. Mimi nimefanya nao kazi na biashara nilivyokuwa nafanya vizuri kwa ajili ya mimi kunipa motisha na kunipa nguvu kama kijana wao, wakaamua kunipa hii tuzo kama heshima.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeanza hapo kwenye tuzo, lakini naomba nikuchukue hapa nikurudishe miaka ya nyuma kabisa. Bolo Paints jina lake halisi anaitwa nani?
Mimi jina langu halisi nilozaliwa nalo naitwa Alphonse Safieli Mbwambo.
Okay.
Ila jina la Bolo nilipatiwa na bosi wangu mmoja alikuwa anaitwa Hekima, aliniajiri sababu nilikuwa nina nguvu na ushapu, akaniambia kuanzia leo utakuwa unaitwa Bolo.
Okay.
Yeah.
Alionea wapi? Kwa nini alikupa jina la Bolo?
Mimi bana nilikuwa kazi zangu za store sana. Na beba beba mandoo nini. Sasa yeye kwa namna alivyokuwa ameamanisha ule Bolo ambaye alipigana Van Damme.
Okay. Yule Bolo Young.
Yeah. Yeah. Kwa ndo maana kila clip mimi nasema Bolo wako wawili tu duniani. Mi Bolo Paint na huyo Bolo Young.
Basi.
Yeah, bas.
Sawa, haina neno bana. Nakubakisha huko huko nyuma. Hivi ni ulianzaanzaje mpaka sasa hivi unamiliki duka na vitu kama hivyo? Ulianzaanzaje kwenye process za maisha? Kuna vijana wanakutazama hapa, huenda kwenye historia yako wakajifunza pia na wakawa inspired, wakasema bana, of course na mimi napambana hapa, huenda siku moja nitafika mahali alichokifanya Bolo Paints, kwa nini na mimi nisipite kwa alichokifanya?
Kiukweli labda niwaambie vijana wenzangu walioko mitaani na wanaonitazama mimi kama na expire vile. Ipo hivi, mtaji wa kwanza katika maisha kwanza ni uaminifu. Na pia uipende kazi yako na ufanye kwa bidii. Kama mimi ninavyofanya kazi kwa bidii na kujituma na kuchacharika, wanaonibeba ni watu. Mtaji wa kwanza sio pesa, ni watu. Unaweza ukaishi kwa malikauli, unaweza ukaishi kupitia watu, watu wataamua kukupandisha au watu hao ndo wataamua kukushusha. Yeah.
Okay, sawa, haina neno bana. Tangu unaanza kile kipindi ulianza kuajiriwa kwanza?
Yeah, mimi nilianza kuajiriwa. Yaani mimi ni kama nilikuwa najiokoteza mpaka hapa nilipo, hakuna aliyenipa mtaji. Nimejidunduliza, nimefuata process, yani kama ninavyosema uaminifu ndo kilichomfikisha mpaka hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
So kwenye kuajiriwa ilikuwa ni muda gani? Umeajiriwa kwa muda gani?
Mimi ni kiukweli ni kama nimelelewa tu na kwenye kuajiriwa, kwa sababu mimi nilivyomaliza la saba mimi sikuendelea na shule. Nikaajiriwa hapo mtaani Sabena, kurukaruka hapo hapo, nimepambana, nimedunduza. Yani zaidi, yani tuseme naweza nikasema labda kwenye kupata akili ni takriban kama miaka 6. Lakini huko nyuma kama nilikuwa nafanya kazi lakini sijui naifanyia nini.
Okay.
Yani kama nilikuwa nasaidiwa kwa sababu nilikuwa pia ni mdogo.
Okay.
Yeah.
So rasmi kabisa kuanza biashara wewe kama wewe ilikuwa lini?
Kuanza biashara mpaka sasa mimi sio chini ya miaka 5.
Na mabadiliko tangu umeanza mpaka leo unajiona wapi? Huyu Alphonse au huyu Bollo ni yupi ambaye unamuona?
Kwa sasa kweli namshukuru Mungu. Uhakika kubadilisha chakula nao, na kikubwa ambacho mimi namuomba Mungu zidi kufanikiwa ni pale ambapo nitaweza kumshika mtu mkono ama kijana mwenzangu ambaye naona kabisa yuko kwenye aso na yeye anahitaji kufika pale, nikiweza kumpa support, hiyo ndio furaha yangu kwangu. Yeah.
Natamani kufahamu, of course kupitia ukurasa wako wa Instagram bana, zimepita siku mbili siku tatu hivi umeposti picha ukiwa mazingira fulani hivi mazuri sana, na kwenye caption ukaandika maneno ambayo nitakusomea. Of course uliandika wewe mwenyewe na natamani utupe maana yake na utuelekeze pia. Umeandika, jitahidi mara moja moja kwa mwaka uende mahali papya ambako hujawahi kwenda au uendagi mara kwa mara, utakuja kunishukuru baadaye. Wewe binafsi baada ya kuandika maneno uliwazia nini? Lakini hata wewe pia utuambie ni sehemu gani ambayo hujawahi kufika na unatamani siku moja ukifika itakuwa ni sehemu papya kama ambavyo umesema wewe na utafurahi.
Kwa mfano mimi mpaka kuandika hayo maneno sikuwa kutarajia kama ningeenda labda nchini Morocco. Lakini nilivyopanda ndege na kuelekea Morocco na kukutana na baadhi ya wafanyabiashara wengine, kuna kitu kimenijenga mimi upya. Kijana aliyoko mtaani, kama unataka ubadilishe fikra zako na uonekane mtu ambaye ni wa mafanikio ama una kiu ya utajiri, cha kwanza kabisa pia hata location zako ziwe na utofauti. Kwa mfano mimi niko lazima niende pale Grand Malia ninywe soda kwa 6,000 kuliko niende mahali ninywe 600. Nikienda pale watu nitakao kutana nao na nitakavyokaa, kuna akili yangu itakuwa imebadilika. Unaenda kunywa mahali soda 600, wanaopita labda watakao kuomba ni tayari itafikia kile kiwango ambacho utakunywa pale, na watu utakaokaa nao ni wale ambazo za kawaida hawezi kufanya akili yako ikachange chochote.
Okay.
Yeah.
So ndo maana unatamani sana kubadilisha badilisha hivyo. Ni sehemu gani ambao unatamani siku moja na wewe uende, sehemu hujaifika kabisa?
Kwa mfano kweli natamani ni Dubai sijafika. Dubai na China hizo nataka niende kwa sababu mimi tayari nafanya biashara.
Okay.
Yeah.
Umebahatika kutoka bana, umeenda zako Kenya, umeenda zako Morocco. Hivi utofauti wa maisha ya Morocco? Of course kuna video yako niliona moja. Sema bana, aise, kwa kweli nimetafuta sana ugali Morocco hamna. Yaani vitu kama hivyo hamna kule, kuna vyakula vyao bana aise. Utofauti wa maisha huko Morocco na Tanzania unaona kwa hizo siku 5 6 ambazo umeishi kule, utofauti wake ukoje? Watu wanaishi ishi?
Yaani kitu ambacho nilichokiona kweli, sehemu unayoishi usikariri maisha. Kweli nilivyoenda kule kuna vyakula ambavyo nimekula mimi sijawahi kuvila. Nadhani hata kwenye tumbo langu minyoo pia ilishangaa. Nilitafuta ugali kweli sikupata mimi Morocco.
Okay.
Yeah. Kwa sababu tulikuwa tunapikiwa, yani unapikiwa buffet za aina tofauti tofauti, vitu ni vingi. Yani kuna muda hata kila ninachokula ni vyote nilivyokula kwanza mimi kwangu ni vipya.
Okay.
Yeah.
Hakuna hata wali nini?
Wali upo ila ni kidogo. Unaweza ukakuta kibakuli kidogo, lakini unaweza ukachukua chote kama huko tulivyozoea. Ila kwa kitu ambacho nimejifunza kwa nchi za wenzetu nilivyokuwa pale migawani ama hotelini, ni namna wafanyakazi wanavyokuwa na ile customer care tofauti na huku kwetu. Yeah.
Okay, sawa, haina neno bana. Umetafuta zako ugali Morocco umeukosa na nini? Uko unataka kula ugali wa nini mzee wangu, na umetoka yani kule umepanda ndege kwenda Morocco kula ugali.
Unajua ugali ni chakula, tuseme ni chakula cha asili cha Afrika. Katika maisha yetu ya kila siku hauwezi pita siku 7, kwenye hizo siku 7 hujala ugali. Mimi nilikuwa natafuta ugali nile na nyama choma.
Okay.
Lakini niliukosa. Ila haikunifanya hiyo nsione kwamba na enjoy, nilienjoy sana. Ila ni kitu ambacho nilikikariri kwenye akili yangu, mbona hichi hakionekani hapa? Yeah.
Sawa, haina neno bana. Of course na kuona ni mtu fulani hivi na wewe unaingia mazoezi gym kibao sana back then huko 2023 huko gym sana, yani bodybuilder fulani hivi. Lakini sasa hivi naona kidogo umedili na biashara. Tuone ukiposti picha za upo gym sana. Vipi? Ni kama umeanza kudelay gym?
Kudelay gym sija delay ni unajua mimi kama kwenye ukurasa wangu wa Instagram nimeandika Bollo Lifestyle ili kuonyesha namna ninavyoishi. Kuna muda unatafuta, ukipata unatakiwa onyesha ukitumia, na ukitumia pia ujue mwili unahifadhi sumu. Mazoezi ni muhimu. Kwa sasa hivi labda niwaambie tu nipo mapumziko kidogo kama miezi miwili, lakini narudi gym na wataona posti zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Bollo Paints ana familia.
Bollo Paints mimi nina familia na watoto wa kike wawili, mabinti zangu.
Okay.
Mmoja anaitwa Glory na mwingine anaitwa Gianna.
Okay.
Yeah.
Kwenye bio yako ya Instagram pale umeandika bana, a good father of two beautiful daughters. Wakiongezeka watoto pale akaongezeka wa kiume utaandikaje?
Nitabadilisha.
Ila kwa sasa hivi tubaki hapo.
Kwa sasa hivi tubaki hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina neno bana. Hivi wana umri gani hao watoto mpaka sasa hivi?
Mtoto wangu mdogo wa mwisho ana miaka 2, huyo mwingine ana miaka 5 anaelekea 6.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi natamani sasa tumwambie mama mzaa vyema. Ukisema mzaa chema amezaa mmoja, ila kazaa wawili bana.
Ni kweli.
Neno moja bana kwa shemeji yetu anakutazama hapa.
Mke wangu popote pale alipo na akinisikiliza na kuniona, mimi namwambia na nampenda sana na namkubali kutoka moyoni mwangu na ni ubavu wangu.
Okay.
Yeah, namkubali sana mke wangu.
Okay.
Yeah.
Bana Bolo Paints yeye mke wake ni ubavu wake. Kama wewe ubavu wako ulinywea supu, it's up to you bana. Mimi mwenyewe ubavu wangu si uko wapi jamani? Ubavu wangu hebu jitafute popote ulipo bana. Tuangalie utaratibu wote wa kufanya jambo bana. Tunachelewesha watoto kwenda shule ujue. Unajichelewesha sana. Bolo Paints tumalize mwishoni. Of course nilitamani kuja kupiga story na wewe baada ya kuona hizo posti ulizoenda paka Morocco ukarudi. Na kuona mara nyingi sana ukiposti baadhi ya clips ukionyesha ukiwa na kina Jinako, kina Barnaba Classic wakifanya promotion ya nini, connection ya wewe na hao wasanii wakija A-Town au wakiwa A-Town mpaka wanakuja kufanya matangazo kwenye duka lako ikoje? Ni wao wakifika wanakufahamu au wewe unafanya communication nao?
Yeah, yani unajua ukiwa unapambana pia unaonekana. Au mabro labda wakitua Arusha, mimi nikionana nao na wanajua ni kijana mpambanaji, wananisapoti kwa sababu nahitaji na mimi kumove.
Okay.
Yeah.
Okay. So unafanya communication nao na then mnafanya kazi, ndio?
Yeah, tunafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kuna payment yote ambayo inabidi wakatie kibunda?
Kiukweli nikisema kama nikuwalipa sina uwezo wa kuwalipa. Tuseme kama wananisaidia tu kama mdogo wao kwa sababu anajua ni mpambanaji.
Okay.
Yeah, lakini uwezo wa kusema nawalipa wale mimi sina.
Okay.
Yeah.
Sisi tunataja kama Bolo Paints, ila kuna mwana anasema Bolo Paints mimi ndo kwa mara ya kwanza namuona huyu jamaa. Kwani Bolo Paints ni nini? Yaani inahusiana na nini? Hebu muelekeze mwana ambaye ndo anaona for the first time.
Bolo Paints sisi ni wauzaji wa rangi jumla na rejareja. Yaani kama una chumba, una hoteli, una lodge, mimi ukija dukani kwangu unapata rangi zenye ubora na unapata decorations zote na unapata mafundi waliobobea kwenye kazi zao. Kwa mawasiliano zaidi ukitaka kunitafuta mimi kupitia simu ya mkononi na upatikana pia WhatsApp ni 0767 850 982 kwenye ukurasa wa Instagram Bolo Lifestyle. Ukicheki pale utapata location zote.
Okay.
Ya napatikana mtaa wa Sabena, mkoa wa Arusha.
Okay.
Ya karibu na idara ya maji pale.
Karibu ni idara ya maji. Tuzirudie namba kwanza.
Namba ya simu 0767 850 982.
Okay.
Utanipata Bolo Paint. Yeah.
Nilibahatika kufanya interview bana na meneja wa Marikuba, na Marikuba mwenyewe kama bana amefunguka mengi sana, wakaongea mengi sana. Kipi ambacho unakikubali kwa Marikuba Majanaba?
Kwanza Marikuba Majanaba ye ni dhahabu iliyoko kwenye mchanga. Na mimi kama mtalii niliyepita nikaiona sasa naisafisha. Marikuba tunataka kumuonyesha thamani yake, ana jina kubwa na umaarufu, ila umaarufu wake uendane na atakachokipata. Kwa sasa hii mimi na nipo na wasimamia, na meneja ni Wilson King anamsimamia Marikuba vilivyo, mimi nikiwa nipo nyuma yao. Mimi niseme tu, sio kwamba tunajitosheleza kumsimamia Marikuba, kama kuna wengine pia wana chochote kitu wanaweza kumwangalia, lakini tunachokifanya Marikuba kwa saa hii, mtu yote akitaka kufanya naye tangazo atampata, lakini chini ya management ya Wile ama Wilson King, na namba zake za simu alitaja, wataingia ukurasa wa Instagram ili Marikuba akifanya tangazo hiyo ile anaoipata iweze kumsaidia katika maisha yake. Yeah.
So hii ni support unayoitoa au na wewe utahitaji vitu kidogo vichache virudi kwa sababu ya kile unachokitoa?
Kwa mimi tu nieleze, mimi kile ninachokitoa mimi sihitaji chochote wala kurudi. Mimi nimesema hivi, katika upambanaji wangu na utafutaji wangu, mimi Mungu akanijalia ama akinijalia, utajiri wangu wa kwanza ni kusaidiana na wale ambao wanahitaji support. Tunasapotiana kwa sababu Marikuba akipata na akawa labda kwa namna moja ama nyingine kupunguza arosto ama ile shukrani yake kwake Kunishukuru mimi pia Mwenyezi Mungu atanifungulia milango ya riziki zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, tumalize na neno la mwisho kwa vijana wapambanaji kama Bollo Paints. Tumalize neno la mwisho pia kwa wale mashabiki wa Bollo Paints ambao wanapendelea kufuatilia maisha yake pale Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia tumalize na neno pia kwa wale wateja ambao watakuja au wana plani za kuja pale dukani.
Wateja wanaotamani kuja kwa Bollo Paint, nipo Arusha. Mteja yoyote aje pale Bollo Paint atafurahia huduma yangu. Cha kwanza kabisa nitakapompa rangi na itakapoenda kupigwa kwenye nyumba, na ushauri pia tutampa. Na kwa vijana wanaonisikiliza, na neno moja kwao, wafanye kazi bila kuchoka, wafanye kazi kama vile watokufa, kama vile wataishi kama visiki. Leo hii mimi nimefanya kazi, sikuitarajia hii tuzo nilionayo hapo. Hii nimepewa kama heshima. Hamwezi mkawa Watanzania wengi mnauza rangi, lakini Watanzania wanne tuende tukakabidhiwe hii. Hii ni kama heshima. Kwa hiyo na nyie mlioko labda mnapambana, haijalishi we ni machinga au ni nani, kijana yeyote usijikatie tamaa, fanya kazi kwa bidii, jitume, kila siku ongeza bidii.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, anaitwa Alphonse Mbwambo, mimi namuita hivyo, lakini wengi tunafahamu kama Bollo Paints na duka lake liko Sabena pale hapa hapa A Town, Geneva of Africa. Kwa muonekano mzuri kabisa na bora wa nyumba yako, unaweza ukawacheki hawa wakafanya nyumba yako ionekane vizuri. Sio bana unapita ai see huyu mangi huyu nyumba yake rangi kali. Hapana, hujazingatia bana kutimba pale kwa Bollo Paints kuhakikisha muonekano wa nyumba yako unakuwa mzuri. Nadhani mpaka wakati mwingine, of course, mpiga naye interview kaelezea tuzo yake ambayo ametoka Morocco juzi kati hapa, kaipokea na kapewa pia kule na Crown, na kampuni ya Crown. Of course wame appreciate kile ambacho anakifanya, so big shout out kwake, big shout out kwa Crown pia kwa kumpatia tuzo Bollo Paints. Mimi naitwa Moni himself, mvuvi wa burudani, and this is Mnazi TV kutoka A Town. Mpaka wakati mwingine, nadhani endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zingine za mitandao ya kijamii. We out.